UNATAKA KUMALIZA vema? Na namna ya kumaliza vema katika hizi Jumapili kuu mbili ni kufanya mambo makubwa mawili: kutanguliza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme. Nimesema Mungu anatafuta watu wa aina mbili. Anatafuta watu waabuduo na anatafuta watu wanaomwamini katika ahadi zake. Namna ya kumaliza vema 2023 ni kuzitumia hizi wiki mbili kwa kuwa mwombaji. Namna ya pili ya kumaliza vema ni utoaji. Kutoa katika huduma na katika Injili. Utoaji ambao una ngazi tatu: kuna zaka, kuna sadaka, kuna changizo. Zaka ni ile sehemu ya 10 ambayo katika Agano Jipya huwa tunafanya zaidi ya sehemu ya 10 kwa sababu hatutaki haki yetu iwe kama ya Mafarisayo. Kuanzia sehemu ya 10 na kwenda juu ya mapato yako, kuleta zaka kamili iliyokamilika. Pili, sadaka. Sadaka ni matoleo baada ya kuhudhuria ibada na kupata huduma ya kiroho kama sasa. Kwa hiyo unamshukuru kwa matoleo kwa sababu umepata huduma ya kiroho. Hivi hapa haya nayazungumza umegharimia kiasi gani? Sasa unapopokea huduma ya kiroho iliyoandaliwa vizuri, maana yake unatakiwa kumshukuru Mungu kwa huduma uliyoipokea. Mwalimu wangu aliyenifundisha katika ukubwa alinifundisha kitu kizuri sana, kwamba pale unapopokea na ukaguswa, unatakiwa utoe sana, kwa sababu ndio unashukuru kwa kadi uliyopokea. Kama hujaguswa au huguswi na huduma ya kiroho, ukitoa ni hasara, kwa sababu hujapokea. Na akasema, na kama upokei, ondoka hata kuondoka, usipoteze muda. Mimi nikaichukua hiyo kanuni nikaifanyia kazi na niliona matokeo yake. Mimi sidhani kama unakuja hapa kwa sababu unapenda sana kuja hapa. Hicho kinachokufanya uache kule kuzuri uje hapa pasipo pazuri, hicho ndicho unatakiwa kumshukuru Mungu kwacho. Kama unakigharimia kutoka huko unakotoka, alafu uje hapa uondoke kama ulivyoingia, huku umepokea lakini wewe hujatoa, unaharibu ibada yako. Hiyo ni utoaji wa pili. Utoaji wa tatu, changizo. Changizo ni hizi ahadi za Injili za kuwafikia wengine waje kwa Yesu Kristo. Ndipo tunakuwa na sadaka ya shukrani na zaka kapu moja. Nyingine ni kwa ajili ya Injili, ahadi za Injili. Tulikuwa na ya Israeli, na tunakuwa ukiona zinakuja makapu mengine hapa ya matukio. Leo tuna matukio tutakayoyafanya katika kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Hayo matukio yana gharama. Kwa hiyo unapochangia hapo, hiyo ni changizo. Maliza vyema kwa kutoa kilicho bora. Mimi siuzi vitambaa, siuzi udongo, siuzi mafuta, na sina haja ya kufanya hivi. Nahubiri kweli, ikikuingia ukiitii kweli itakuweka huru. Mafuta yatakufanya mtumwa, udongo utakufanya mtumwa, na utarandaranda sana kama jangwani, hautafunguliwa. Kinachokufungua ni kweli ya Yesu Kristo ambayo ukiipokea inakuweka huru kweli kweli. Kwa hiyo unapotaka kumaliza vema katika hizi wiki mbili, toa, njoo kwenye maombi. Na ila kwenye maombi nataka uelewe kwamba sikushinikizi, sio sheria. Umenielewa? Yaani ukisha kufanya kitu kama shinikizo hakina thawabu. Sema askofu bwana amesema lazima nini na asiponiona maana yake atanilaani. Mimi sina matamko ya laana kama manabii wa kisasa. Mimi nina tamko la Kristo na kukuweka huru. Unataka kumaliza vema, ya kupasayo kufanya ndio hayo.